Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapendwa, karibuni katika kipindi chetu maalum, kipindi cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Mei mwaka 2024, tuna furaha kuwapata wana wa Eleven Brothers. Na Eleven Brothers ni timu ambayo inatoka katika mtaa wa Kidogo Basi, Mombasa. Pengine utajiuliza Kidogo Basi iko wapi? Basi tutakwambia karibu leo, tega sikio lako, halafu tuende katika historia yao katika kuanza kwa timu hiyo ya Eleven Brothers na mambo mengi waliowahi kuyapitia. Naam, kwa hivyo bila ya kupoteza muda, wacha leo tumkaribishe mmoja katika waasisi wa timu ya Eleven Brothers, mmoja katika waanzilishi wa timu ya Eleven Brothers, naye si mwingine bali ni ndugu yetu Abdallah Ashur, ama tukimwita jina la mtaani Dada. Abdallah Ashur, karibu utupe kumbukumbu zako tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kuchukua nafasi hii kuongea ya Eleven Brothers. Inshallah taongea kwa kadri ninavyoweza. Ni kisa cha miaka 50 iliyopita, kwa hivyo kama pana mahali pamechanganyikana ama mghafala, basi mtakuwa radhi nami. Kwa majina ni Abdallah Ashur. Meishi Kidogo Basi utotoni kwangu, kiwa mdogo mpaka katika ubarobaro, na mwanzo wa kuunda timu ya Eleven Brothers ilianza ikiwa Five Brothers, na ilitokana na picha ya kama 8 by 6 inches hivi ama 6 by 5 inches hivi ya white and black. Palikuwa na makauboi watano, ilikuwa na Abdu Mshela, tukawa hapo kipembeni pa nyumbani kwetu, tukakubaliana kwamba hapa tuunde timu ya Five Brothers, kila mmoja atakuwa ni ana mkali wake, mwingine ni Walidi. Kuondoa ugomvi wa kuchanganyikana, ikawa yule atakayechangia kufikisha shilingi mbele ya kununua boli ndio atakuwa na fursa mbele ya kuchagua mkali wake. Kwa hivyo watano wa mwanzo Abdu Mshela, Walidi, Abdallah Ashur, Omar Ashur na kama Kiduazi, ndio ikawa ni Five Brothers. Lakini haikuchukua muda mrefu, hapo hapo walijiunga wenzetu wengine ambao ni kina Babu, Bahani, China, sote yani tulikuwa ni vichokro. Tukaingia kwa hiyo timu ikiwa kwa jina Five Brothers, lakini katika kuitisha mechi ndio tukazindukwa kuwa wanaocheza ni watu 11, kwa hivyo iitwe Eleven Brothers. Fahamu juu ya ile picha na kuita Five Brothers yote iliruka, haikuwa tena akilini na ikasaulika kabisa, ndio ikawa ni Five Brothers. Na mechi ya kwanza tukacheza Bomani, time za masaa za saa 8, jua kali, kwa sababu tulikuwa wadogo, tulikuwa ni vichokoro. Uwanja mdogo wa Yanga, goli ndogo. Mimi nikawa namba 2, Omar Ashur namba 7. Baada ya kabla kuanza paka rushwa shilingi kweli ilikuwa ni peni, tulirusha peni. Peni lenyewe ndio tukaamulika kuwa sisi tucheze maungo wazi bila mashati, maungo wazi, kifua wazi. Kwa hivyo upande wetu Eleven Brothers wakavua mashati. Kwa hivyo tukacheza ile mechi bila mashati.
Na ile timu nyingine ambayo tunacheza nayo nafikiria ilikuwa inaitwa Billy the Cat. Hao pia nao walikuwa ni vidogo vichoko kama sisi, ndio wakaita timu yao pia Billy the Cat. Billy the Cat mtakumbuka ilikuwa ni kile kibonzo katika vitabu zamani. Na timu hiyo ya Billy the Cat walipokuwa pia wao walipokuwa wakubwa wakizuka, sasa wamezuka na jina wakiitwa Manchester ya Kikoani. Na timu yenyewe kuanzishwa Eleven Brothers, sijui ni mwaka upi haswa kwa sababu sina rekodi ni mwaka gani, lakini kwa sababu ya event iliyotokea ndio naweza kukisia ni katika 72 ama 73 ambayo tulikuwa wadogo sana, sababu kuna wakati tulicheza mechi na watoto wa Kondeni. Katika ile mechi tayari hapo, lakini Eleven Brothers ishashika kasi, ishaijoiniwa na wengine wakubwa, pakatokea kidogo zogo kwenye hiyo mechi ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Siku ya Jumatatu kwenda shule, kuna mtoto wa Kiarabu akanifuata kunitia madimu ya kuwa wewe na ndugu yako mlikuwa mmevaa kaunda sampuli moja, mlikuwa mwajidai sana siku ile Bomani, siku zile kaleta fujo. Basi kuniletea vidomodomo, nikampiga ngumi kwenye meno hapo chini kidogo, pakawa na damu damu hivi. Mara akienda akirudi half time arudi na ndugu yake mkubwa ambaye yuko klasi va juu kule va mbele, na wenzake wakataka kunipiga. Ndio pale ndugu zangu wengine kina Dune, kina Abdul Hakim, wale wa Kikoani kina Al-Hassan wakaja mbio wakazuia, wakasema hakuna vita. Ndio kutoka siku hiyo wale jamaa wakaniheshimu kwamba hawa huyu ana ndugu zake wakubwa. Sasa kulingana na hiyo tukio ndio nikajua ndio naweza kisia Eleven Brothers ilikuwa mwaka gani katika miaka ya hapo. Ilikuwa mwanzo kabla Taifa Stars. Wakati hizo walikuwa kina Bwantumu Kenga wana timu wanaita wana Rhino hivi, lakini ilikuwa bado hakuna yani management za kisawasawa. Ile timu ni hivi hivi tu kutafuta boli kucheza, na kina Bwantumu walikuwa na timu yao, ndio hiyo wana Rhino. Kusonga mbele Eleven Brothers kukua wakubwa kidogo. Baada ya ile mechi sisi kucheza Mongowazi, pakatoka wazo kutoka kwa Abdu Mshela. Wakati hiyo ni Abdu Mshela, lakini siku hizi maarufu Coach Korea, kwamba tutoe fulana zetu za ndani zile vest nyeupe ili ziandikwe namba badala ya kuwa tucheze Maungowazi. Tukatoa, mimi yangu iliandikwa namba 3, Omar Ashuri iliandikwa namba 7. Na tuliwahi kucheza mechi mbili tatu kwa hizo fulana za ndani ambao imeandikwa kwa ribbon ya red na sister zake Coach Korea Abdu Mshela. Baada ya mechi mbili tatu timu alhamdulillah ikaanza kuja kwa kasi, kapata wengine kina Abdu ambaye kidogo mguu wake ulikuwa sio mzuri, pia ni yeye ni Mshela, na Walidi Mshela ambaye pia ni jamaa zake Abdu Mshela na wengineo. Timu ikaanza kuja juu, na pia tukapata player mwingine ambaye aitwa Ahmed Hassan, yeye anakaa Timboni, ni ndugu yake Atto huyo, anaitwa Ahmed, anakaa Timboni. Yeye ilikuwa akija kusoma tuition kwa Naushad. Sasa akija saa 10 twashuka naye Bomani, tunacheza naye boli, tukirudi magharibi ndo anaenda tuition, akitoka isha anarudi kwao Timboni. Timu za kwao Timboni Kule Mbaraki wakicheza walikuwa wakimuita Badiali. Sasa katika enzi hizo ndio imefika timu ya kuwa tutoe mashati meupe. Zikatolewa mashati meupe ili zitiwe mikono rangi ya red, na ile mashati meupe iwekwe rangi ya green. Coach Korea alikuwa akipenda green, akisema ya kuwa ndio namba ambayo ndio rangi ambayo Waislamu walikuwa wakiipenda. Hata huyo Ahmed wa Timboni mpaka leo anakumbuka alitoa shati lake. Huyo ni ndugu yake Atto. Timu ya Eleven Brothers baada ya mashati ikashika kasi tena kuendelea kupata members wengine kujiunga kwa wingi kwa haraka, kwa sababu mtaani ya timu ndogo palikuwa na vacuum, ilikuwa hamna timu ndogo. Timu iliyokuwa ni kubwa kina Kenga, Bantumu na wana Rhino. Hao wengine waliojoini kwa wingi ndio kama kina Exxon na kina Njoroge, kina Maina Kavori. Katika hapo ndo tukapata kuwa sasa tununue fulana. Fulana tukashughulika, tukaenda kununua fulana Mwembe Tayari, fulana nyeupe ambazo zikawekwa tie and dye na Abdu Mshela zikawa green, lakini haswa zilikuwa nyeupe. Ndio hizo fulana za green. Hata kununuliwa nafikiri zilinunuliwa nusu nusu Mwembe Tayari, na Abdu Mshela ndio yeye huwa anakaa nazo na yeye ndio anashughulika kama hivyo kuziweka rangi ama namba. Alhamdulillah, alikuwa ni mtu ambaye anashughulika, lakini kuwa na sisi sana ilikuwa kidogo, nafasi zake sio sana, kwa sababu alikuwa babake akimzuia aende kumsaidia sokoni Marikiti. Yeye akitoka yuwatoka saa 9 Marikiti ikifungwa, na Ijumaa pili anatoka saa 7. Kwa hivyo time zake sana kuwa na sisi ni yeye baada ya kutoka kazini. Ndio captain tukashika kuwa Exxon ndio akashika ukaptain. Katika enzi za hizo fulana jazi rangi ya green, ndio tukapata tena timu imekuwa na nguvu, players wengine wakubwa walipatikana na kujoin Eleven Brothers, ndio ikawa sasa ina nguvu. Tukapata wachezaji wengine kama kina Talal, Mani, Anwari, Dula, Maina mdogo, Maina mkubwa. Ndio hapo timu ikakuwa sasa ina nguvu, na fulana zenyewe ni za rangi ya green. Baada ya kuwa tunaona fulana ni hizo hizo jozi rangi moja, tukafanya mchango wa kuchanga tena tuongeze fulana, at least tuonekane kuwa tuweza badilisha. Tukafanya michango mpaka tulipofikisha, ndio ikawekwa oda Mtamboni stesheni, zile area ambayo kuna wale kina mama wanapika vyakula waingia kwa ndani pale, kulikuwa kuna mtambo wa hiyo. Sasa sikumbuki nyumba ipi, lakini ile area ndizo hizo. Tukaenda mara mbili tatu na Exxon kwenda kutafuta hizo, tukaenda kuili kwenda kuchukua zile fulana, ikawa bado. Tukaahidiwa wakati mwingine. Wakati mwingine tulipoenda kuzicollect, tulienda mimi, Exxon na Mani. Tulipofika tukaambiwa subiri kidogo, ziko tayari lakini zinapigwa pasi. Baada ya dakika kadha hivi tukaletewa, hata ule kwenye mfuko ukishika unasikia iko moto moto kwa sababu zinatoka kwenye pasi. Tulikuwa na furaha sana, tumepata jazi mpya. Na katika hiyo furaha vile tunaenda zetu, Mani akawa furaha imemzidi mpaka akatia mkono ndani ya mfuko ili atoe fulana moja ione.
Na alipotia mkono ndani ya mfuko akiivuta, amevuta fulana namba 4. Kwa hivyo wakati huo yeye alikuwa anacheza namba 4, ndio akafurahi sana kwamba kismat hicho na ikitoka inatoka hiyo hiyo namba yake. Na Exxon alikuwa anacheza namba 5 na mimi nilikuwa ni goalkeeper. Ndio hizo fulana ambayo baada ya rangi ya green tukapata hizo fulana hizo. Na vile vile katika mazoezi yetu tulipokuwa bado tunafanya mazoezi zile goli ndogo za Yanga, kulikuwa na mchezaji mwingine akiitwa Mwinde. Mwinde alikuwa anasoma Mombasa Technical High School nafikiri. Akitoka shule ndio alikuwa akitujoin sisi, akiweka begi lake pale nyuma, akicheza na sisi kwenye ile goli moja, akifanya mazoezi na sisi. Ndio hapo Mwinde kazoeana na sisi akatujoin kwa njia hiyo, kwa sababu alikuwa anasoma Mombasa Technical High School pale. Akitoka shule akitukuta pale, anatujoin, anacheza na sisi. Tunafikiria hiyo ndio njia tuliyompata Mwinde. Mechi ambazo tulikuwa tukicheza zingine ilikuwa tunacheza mechi Bomani. Bomani kuna timu nyingine ambayo ilikuwa tunacheza nao ya hapo Bondeni ama sijui ni Floringi. Tunakumbuka wao walikuwa na player mmoja mkali akiitwa nafikiri Hamati. Time za boli zimefika, lakini wao hawataki kuingia uwanjani. Kisa na sababu mkali wao hajafika huyo Hamati. Mpaka yule afike ndio wao wataingia uwanjani wafanye kick off, lakini yule kama hajaja mkali wao basi hawataki kuingia kiwanjani. Nakumbuka tulikuwa na timu moja ya aina hiyo ambayo toka Bondeni ama Floringi hapo. Na mechi zingine ilikuwa tukicheza na Red Star uwanja wa Mvita. Mechi zingine tunacheza Mikindani. Kuna mechi Mikindani kule tukienda na ile matatu ya kina Boran ikitubwaga, kisha jioni magharibi wanakuja yule dereva, tunaingia tunarudi. Katika mechi moja hapo nakumbuka wakati wa hizo fulana kama za red, nilikuwa nacheza namba 10. Nilikuwa nacheza vizuri alhamdulillah, nilikuwa na mazoezi mazuri na niko formed. Nikaja nikapiga kiki, ikaenda ikapiga ile ba ya goli. Goli yenyewe ile ba lakini ilikuwa ya mkoko, si ya chuma, mkoko. Ikatoka. Huku wale mashabiki wote ilikuwa washapiga kelele ishaingia, lakini bahati mbaya ikapiga ile ba ikarudi. Basi sababu ya hiyo wakapiga kelele wale mashabiki wa Mikindani kuwa huyo mtoto mwamwona mdogo atawaibisha, mshikeni, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mdogo katika umri na wenzangu. Ikawa sipawi nafasi, ndio iliyoniharibia hiyo kushine, manake walinikaba sana kwa sababu walisema nitawaibisha. Ikawa hata nafasi sipati. Mechi zingine tunacheza Pungu. Nakumbuka mechi moja ya Pungu tulicheza, mimi ilikuwa ni goalkeeper. Na akaingia Khamis, si Khamis Uhuru, Khamis mwingine ndugu zake Kinamani upande ule, kucheza namba 5 na mimi ni goalkeeper, ili yeye kutusaidia kwa sababu wale timu ya Pungu walikuwa mibabe mikubwa, sio saizi yetu. Wakipiga kiki bwana, jaribu kulizuia mpaka mkono unakuwa rangi ya mwekundu.
Manake ni midude mikubwa na wana nguvu, na sisi ilikuwa ni wadogo, wao ni saizi ya zaidi ya Taifa Stars. Nakumbuka siku hiyo walitufunga 3-1, mimi nikiwa ni golikipa. Timu zingine ilikuwa tukicheza ni Takaungu. Tukiondoka tripu Jumamosi baada ya dhuhuri na lunch, kulikuwa kuna matatu ya kina Boran, tunaingia kusafiri mpaka Takaungu. Tukifika kule alasiri, tunaenda kucheza mechi moja, kisha tunalala huko huko. Siku ya pili tunaenda tena uwanjani alasiri, tunacheza mechi ya pili. Tukitoka uwanjani tunaenda steji, tunangojea ua matatu imekuja, tunarudi nayo. Katika kisa cha Takaungu, kuna tulipofika Jumamosi tulicheza na timu yao ya kwanza, walitulemea, nafikiri pia wakatufunga moja. Kufika half time, Abdu Mshela yeye wajua ni mtu wa sokoni, kwa hivyo alipokuja amekuja na zawadi ya machungwa, akatoa machungwa, watu wa half time wakakata kula, akawakaribisha na wale timu wenyeji pia wakala. Baada ya half time wale wenyeji wakakuta mpira umekuwa tofauti, wakalemewa na kushindwa. Sasa hiyo pia ikaleta kasheshe, sababu siku ya pili kucheza ile mechi ya pili, ilipofika half time, Abdu Mshela akatoa machungwa yake na ule ukarimu wake kuyagawanya, lakini alipofika kwa ile timu ya wenyeji, wale mashabiki wote waliruka wakapiga makelele, wakasema musiale hayo machungwa, musiale hayo machungwa yana kitu, unaona jana vile ilivyofanyika. Basi kwa zile itikadi zao waliyakataa yale machungwa. Kaendelea na timu Eleven Brothers. Tukija katika Taifa Stars, kulingana na maoni yangu, walikuwa ni wana Rhino kina Bwantumu Kenga, kina Muhammad Borani, lakini hakuna ile mikakati ya kisawa. Walianza kuweka mikakati ya nguvu ilipokuwa sasa wanataka kuingia kwenye ligi ya Bomani ya Saidi Makapu, wakachagua jina Taifa Stars, wakajidhatiti na kuunda timu kuwa na nguvu, goalkeeper akiwa Babadi ambaye ni ndugu yake Mamuni wa Mwembe Kuku, Kenga, player mwingine ni Ahmed Boran. Wa players kama Ahmed Boran, Muhammad Boran namba 7, Bantumu na James. James nafikiri ndio alikuwa akicheza namba 5 na wengineo kama nimesahau. Lakini walipoona sasa timu zingine zinakuja ni kali, ndio ikabidi na wao wajipange kivingine. James kawekwa nafikiri namba 3, Abu wa Cobra kawekwa 5, Abasi wa Cobra kawekwa 4 na Chali akacheza mbele. Na kuna mwindi mwingine ambaye alikuwa akisoma na Muhammad Boran skuli, pia akija akisaidia, pia alikuwa sio mbaya. Nafikiria mpaka hapa takuwa nimechangia vya kutosha. Labda uniulize kitu ama unikumbushe kitu, lakini nafikiri nimeweza kuchangia mpaka hapo. Na vile vile nimesahau kusema kuwa tulipokuwa vile vidogo vichokro, Kwa sababu ni wadogo, saa ingine tunaenda kucheza kule nyuma skuli ya Mbeheni, zile skuli za Mbeheni na Bondeni, baina ya block mbili, sisi ilikuwa tukicheza pale tulipokuwa vichokoro vidogo, na kama mara mbili tatu boli letu lishasakama ndani ya skuli, pengine imepigwa juu, alafu ile inaingia ndani ya ile korido ya skuli, kama pale watu wataka kuingia maklasini. Na kumbuka tushafanyika hivyo, na tukajaribu kutafuta njia ya kuparaga, tukachukua boli tukashindwa. Nafikiri mpaka hapa. Wa alaikum salam.